Unaionaje injili ya Bwana?
Injili ya Bwana, huyu mtumishi jana alihubiri injili yenye viwango, mbona ya kumpa sifa na utukufu, kwa sababu sasa dunia sasa imeharibika, manabii wengi wengi wamejitokeza, wanahubiri injili za uongo, kuibia watu mafuta, udongo, maji na kadhalika, umeona. Lakini injili iliyo hai kwa sasa imeshakuwa adimu, watumishi wamebaki ni wachache sana. Huyu bwana katoka Mpanda mjini kaja hapa kwa gharama zake yeye mwenyewe, umeona jinsi ilivyo, na bado ametoa mchango sawa, kwa ajili ya kununua mafuta ya petroli, kwa ajili ya kununua dagaa, sukari.
Amen.
Umeona jinsi ilivyo. Lengo la msingi ni kufanikisha injili iweze kusonga mbele.
Amen.
Na huo ndio utumishi, umeona. Lakini watumishi wengi wa sasa wanaangalia maslahi, wanaangalia fedha. Na hasa tukiangalia upande wa waimbaji binafsi, mbona hawezi kuja maeneo ya mwimbaji binafsi. Sababu akifika hapa anaangalia bahasha atatoa shilingi ngapi. Kwa hiyo ndio dunia ilipofikia kwa sasa.
Kamanda, wewe hapo unaionaje injili inavyoenda?
Ndio.
Injili kwa kweli tunamshukuru Mungu, tangu siku ya kwanza Jumatano tumeanza mkutano, kwa kweli mkutano umekuwa baraka.
Ndio. Ndio.
Amen.
Tumeona kila siku tunahubiri Injili.